Zimwendee Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo tutasoma hadithi inayosema wa an Ibn Mas'udi radhiyallahu ta'ala anhu, kutoka kwa Ibn Mas'udi, Mwenyezi Mungu amwiradhi, ani nabii sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, annahu qala, Bwana Mtume anasema ithna ashara rak'atin, rakaa hizi 12, tusallihinna, utakazozisali min laili, wakati wa usiku, au naharin, au wakati wa mchana. Ukiamua kuswali wakati wa mchana au ukiamua kuswali wakati wa usiku, zote zinakubalika. Kuna rakaa 12 hizi utaswali wakati wa mchana au utaswali wakati wa usiku. Rakaa hizi watashahuda, utasoma attahiyatu baina kulli rak'ataini, baina ya kila rakaa mbili. Kwa hiyo rakaa 12 hizi ukitaka utaziswali wakati wa mchana au ukitaka utaswali wakati wa usiku. Utaswali rakaa mbili mbili, kisha utatoa salamu. Kwa hiyo katika rakaa mbili mbili hizi ukiswali rakaa mbili unakaa tahiyatu, unaswali tena rakaa mbili unakaa tahiyatu, unaswali tena rakaa mbili unakaa tahiyatu mpaka zitimie rakaa 12. Akasema hii ni salatul haja, utaniwe na waitu usalli rak'ataini salatul haja lillahi ta'ala, Allahu akbar. Unafunga swala yako, utaswali rakaa mbili mbili mpaka zifike rakaa 12. Asema fa idha tashahadta, utakapotoa shahada fi akhir salatika, mwisho wa swala yako, yani ile rakaa yako ya mwisho ya 12, ukikaa tahiyatu, ukisoma tahiyatu, basi fa athna ala Allahi ta'ala, pale kwenye tahiyatu msifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha wasalla ala nabii, na utamswalia Bwana Mtume. Kumsifu Allah ni kusema alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kisha utamswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiyo utasoma kwenye attahiyatu yako ya mwisho katika rakaa ya 12. Umekaa tahiyatu, utamsifu Allah, alafu kisha utamswalia Mtume katika tahiyatu yako ya mwisho. Ukimaliza hapo, waqra'u, utasoma wa anta sajidan, hali ya kuwa umesujudu. Ina maana ukishamaliza kumsifu Allah kwenye tahiyatu yako ya mwisho na ukishamswalia Mtume japo mara moja kwenye tahiyatu yako ya mwisho, sujudu chini. Hapo bado hujatoa salamu. Ukisha sujudu, soma alhamdu mara 7 wa ayatul kursiyu mara 7 wa qul, na kisha utasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. 10 mara utaisoma hii mara 10. Kwa hiyo katika tahiyatu kwa mwisho utasoma, utamsifu Allah na kisha utamswalia Mtume, kisha utasujudu chini. Wakati upo kwenye sijida yako ile utasoma alhamdu mara 7, utasoma ayat kursi mara 7, na utasoma la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Hii utaisoma mara 10. Ukimaliza hapo, thumma qul, kisha soma dua hii: Allahumma inni as'aluka bimaaqida al-izza min arshika wa muntaha ar-rahmata min kitabika wa ismuka al-a'zam wa jaddika al-a'la wa kalimatika at-tammati. Dua hii utaisoma mara moja. Narudia, Allahumma inni as'aluka bimaaqida al-izza min arshika wa muntaha ar-rahmati min kitabika wa ismika al-a'zam wa jaddika al-a'la wa kalimati tammati. Hii dua utaisoma kwenye sijida yako ile, sawa. Ukimaliza hapo, thumma salu hajataka, kisha omba shida zako zote katika sijida ile. Hii ndiyo salatul haja nzuri. Unasali rakaa mbili mbili mpaka rakaa 12. Ukifika rakaa ya mwisho ya 12 utasoma tahiyatu, kisha utamsifu Allah kusema alhamdulillahi rabbil alamin, kisha kwenye tahiyatu yako hiyo utamswalia Bwana Mtume, kisha utasujudu tena chini. Ukisha sujudu utasoma alhamdu mara 7, utasoma ayatul kursi mara 7, Kisha utasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Hii utaisoma mara 10 kwenye sida yako ya mwisho. Ukimaliza kusoma mara 10 hiyo kwenye sida yako, kisha utasoma dua hii: Allahumma inni as'aluka bimaaqidi al-izza min arshika wa muntaha ar-rahmati min kitabika wa ismika al-a'zam wa jaddika al-a'la wa kalimati tammati. Ukimaliza hapo, thumma as'alu hajataka, kisha utaomba shida zako, utaomba haja zako zote pale katika sida yako, na Mwenyezi Mungu atakuitikia dua zako. Ukimaliza kuomba dua zako pale kwenye sida, thumma rfa rasika, kisha nyanyua kichwa chako, kaa kitako, thumma sallim yaminan wa shimala, kisha utatoa salamu upande wa kulia na utatoa salamu upande wa kushoto, utakuwa umemaliza swala yako. Akatoa wasia Mtume akasema, wala tuallimuha sufaa, wala haya mambo msiwafundishe watu wajinga na watu wapumbavu, msiwafundishe. Akasema fa innahum yad'una, kwa sababu hao watu wajinga wapumbavu wataomba dua, fayastajibuna, na Allah atawajibu. Kwa usiwafundishe. Hii ndo hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na wewe fanya hivyo inshallah, ili shida zako, matatizo yako Mwenyezi Mungu akuondoshee kupitia adhkari hizi na kupitia dua hizi. Usisahau kufuatilia darasa hizi mwanzo mwisho ili upate faida nyingi kama hizi inshallah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.